Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kujifunza mbinu na jinsi ya kuweza kupeleka maombi yetu kwenye ngazi za juu. Unajua, kwa kila kitu unachokihitaji au unachokifanya kwenye maisha yako lazima kiende kwa viwango vya juu au to the next level. How do you do? What should you do to take your prayer to the next level? Watu wengi tunahitaji kila chochote tunachokianzisha kifike juu, kiwe mbali, kiwe na mvuto na kifanikiwe kirahisi. Lakini hatujui kanuni, utaratibu hususan wa kiroho wa kuweza kuwa waombaji ambao tunapata matokeo, sio waombaji ambao tunakuja kuangamia. Sababu ukifanya research ya watu wengi, Wakristo wengi, tunaomba lakini maisha tunayoyaishi na matokeo ya maisha yetu sio mazuri ukilinganisha na jinsi tunavyoomba. Na kila mwanadamu sisi huwa tunatafuta tuwe kiundani kabisa na Mungu, tumjue Mungu kiundani na tuweze kuwa na nidhamu kwake na kuanza kuongea naye kama muumba wetu. Sasa hayo yote yanahitaji mahesabu ya kiroho yatakayoweza kutengeneza ile meaningful connection, uhusiano wa karibu na wa maana wa sisi waumbwaji na wa muumba wetu ambaye ni Mungu. Sasa cha kwanza cha kufanya, cha kwanza kabisa, tanguliza uwe na muda wa kupumzika. Pata muda wa kulala, kupumzika. Watu wengi hatupati nguvu ya maombi kwa sababu hatupumziki. Unashangaa umetoka kazini tangu asubuhi, unatoka kazini labda saa 4, saa 5, umetoka umechoka, unakaribia kulala, kuomba, unasinzia, unasema nitaomba kesho, unalala. Asubuhi yake hivyo. Kwa maisha yako yote unakuta nguvu ile ya maombi hauna. Kusoma kitabu cha Zaburi 4:8 anakuambia hivi kwamba ikiwa unatatizika na ibada za asubuhi, huenda ikawa ni kwa sababu unachelewa kulala. Zaburi ya 4:8 utaweza kupata maelekezo zaidi. Kwa hiyo unachofanya nini? Unachojaribu kufanya kama suluhu, lala mapema ili macho yako yaweze kupumzika vizuri, akili yako na ubongo wako upumzike vizuri, ili ndipo sasa utaweza kuzungumza na Mungu kwa uhuru, kwa amani, ili aweze kukusikiliza. Lakini kitu cha pili, lazima utengeneze udhibiti kwenye maisha yako. Tengeneza udhibiti, consistency. Kwa Kiingereza tunasema mwendelezo. Udhibiti ni mwendelezo kwenye kile kitu unachokifanya. Kumbuka, mwendelezo ni ufunguo wa kuweza kukusaidia ili upate matokeo mazuri hapa duniani. Kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anakuambia ombeni bila kukoma na mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Watu wengi huwa tunaomba leo, labda wiki moja, baada ya hapo tunakata tamaa. Tunaomba labda siku kadhaa, baada ya hapo tunachoka, tunaacha. Lakini kumbuka, maombi tumeumbika tuyaombe kila siku, kwa sababu na adui hachoki yeye kutuma mishale. Na kumbuka yale maombi tunapoyasimamia kwa neno la Mungu yanakuwa na nguvu. Kusoma wa Efeso 6:10 mpaka 20 anakuambia neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo unapokuwa unaomba kwa kusimamia maandiko, ina maana ni kama upanga na unajenga imani kama ngao ya kuweza kutengeneza maisha yenye furaha na yasiyoweza kuathirika na adui. Kitu cha tatu, tafuta neno la Mungu la kila siku la kusimamia. Watu wengi tukiulizwa kwamba wewe neno la siku kila siku la kusimamia ni lipi? Kumbuka maneno ya Mungu kila siku. Bahati nzuri sasa hivi kuna Biblia na kuna application nyingi ambazo unakuta kila siku unatumiwa maneno ya Biblia, maneno ya Biblia kila siku ya Mungu. Kwa hiyo lazima uwe tayari kujua kama siwezi kuyatengeneza mwenyewe, basi nijiunge na program ya simu ambayo itakuwa inaniletea maneno kila siku. Bahati nzuri kama sasa hivi simu hizi za kwenye simu, Biblia hizi za kwenye simu kila siku wanakutumia maneno ya kusoma na kutafakari. Kwa hiyo jitahidi kwa hilo. Kusoma kitabu cha Mathayo 6:11, hii inatuonyesha kwamba lazima kila siku tuombe rehema kwa Mungu, yeye atutie nguvu na kuweza kutusaidia. Lakini kitu cha nne, tengeneza jarida. Tengeneza jarida kwenye maisha yako. Jarida lile litakusaidia nini? Jarida lile linakusaidia kukukumbusha taarifa juu ya mwendelezo, ni lini utasoma neno, lini utaomba, ni lini utafanya kitu fulani, lakini yote kwa ajili ya kumwelekea Mungu. Soma kitabu cha Habakuk 2:2, utapata maelekezo vizuri sana, na hapo ndipo ibada yako itakuwa imekamilika. Jarida hilo litakusaidia pia kutengeneza umuhimu kwa Mungu. Mungu ataona umempa priority kubwa. Ukiweza kupanga muda fulani fulani kusoma neno, fulani fulani ni kuomba, fulani. Kwa hiyo Mungu anaona kwenye ratiba ya maisha yako umemweka. Lakini watu wengi tunatengenezaga ratiba za maisha yetu wenyewe na tunamsahau Mungu. Tunatengeneza ratiba za maisha yetu, hatumpi Mungu kipaumbele. Ndio maana Mungu anatusahau na Mungu hataki kutusaidia, kwa sababu si kusema hataki, ila sisi tumekuwa mbali naye. Kusoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambia, mkono wangu si mfupi usiokoe, wala sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu. Kwa hiyo kutofata sheria, kutomtanguliza yeye, kutomwamini yeye, ina maana pia hilo ni kosa kiroho. Lakini kitu cha tano, punguza vikwazo kwenye maisha yako rafiki yangu. Punguza vikwazo. Mfano, kusoma kitabu cha Mathayo 6:6 anatueleza wazi namna ya kuweza kusali, namna ya kuweza kuomba. Tunapoomba tusiwe kama wanafiki. Tunapoomba tujue namna ya kuomba. Kuna simu zinaweza zikuzuie, mitandao inaweza kuzuie, mawazo yasiyo ya kimungu yanaweza yakuzuie. Ndio maana maandiko yakasemaje kwamba tukiweza kuziteka fikra zote zikamtii Kristo, ina maana tutaokolewa. Watu wengi tunapofika muda wa kutaka kuomba, mawazo mengi kibao yanakuja. Mara unawaza chakula, mara unawaza mtu aliyekudhulumu, mara unamwaza mpenzi wako, mara unawaza vitu ulivyofanya, mara unawaza mambo mabaya uliyoyafanya. Kwa hiyo unaanza kama kujihukumu. Hayo yote yanakuwa yanalenga kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Usiyaruhusu hata siku moja. Lakini kitu cha sita, jitahidi kubadili eneo lako la maombi. Marko 1:35. Wakati mwingine unaomba katika chumba kimoja kwa miaka mingi, kwa hiyo unatengeneza mazoea. Kwa hiyo unapobadili sehemu yako ya maombi, hiyo inaweza ikupe nguvu ya maombi. Mara moja unaenda mlimani, mara moja unaombea sehemu nyingine, mara moja unabadili maeneo. Hayo yote yatakusaidia. Au mara moja kwenye kuomba unazunguka zunguka, unakuwa ni mtu ambaye unasimama, unakuwa active, uko tayari unaomba. Muda mwingine unatafuta hata miguu unaiweka kwenye beseni ili kusudi tu usingizi usikuvamie. Kwa maisha yako ya maombi, rafiki yangu, badili badili maeneo, lakini kuwa mjanja na mtundu ili Mungu asije akaenda mbali na ili akusaidie kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba, tumia muda ulioongezwa na Mungu kwenye maisha yako. Tumia muda ulioongezwa. Kusoma Marko 6:31, fikiri kuweka kando muda ulioongezwa na Mungu. Ni muda gani utamtengea Mungu? Ninaamini kwamba moyo wako ili upate shauku katika Kristo, lazima uwe tayari kuchukua muda mwingine hata masaa 48 au masaa 72 kila mwezi au zaidi pale inapotaka mawasiliano na kutumia muda wako na Mungu. Sasa wewe jiulize, wewe Mungu unampa muda gani? Watu wengi tunapanga ratiba zetu za kazi, biashara, watoto, kuwapeleka shule, kulipa, kufanya, lakini Mungu hatumpi muda wa kuzungumza naye. Mungu jipange awe wa kwanza. Unapoamka tu, kabla ya kusema na mtu yeyote, kuongea na mtu yeyote, wala kufanya chochote, piga magoti, mshukuru Mungu, omba, samehe wote waliokosea. Kabla ya kulala, hakikisha unaomba, unajiweka na kujikabidhi kwa Mungu. Unapoamka usiku, omba. Kwa kuomba kuwe ni sehemu na chachu kwenye maisha yako. Kitu cha nane, jumuisha kufunga katika maisha yako ya maombi. Watu wengi tunapenda kuomba, lakini tunapenda kula. Tunapokuwa hatuli, ndugu yangu, tunahisi kama kufa kufa. Lakini kumbuka Yesu aliwaambiaje wanafunzi wake? Akamwambia hili haliwezekani bali kupitia kuomba na kufunga. Kuna vitu vingine havihitaji tu neema ya Mungu, vinahitaji kufunga na kuomba ili tupate majawabu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 6:17-18 anakuonyesha wazi wazi. Kuongeza kufunga katika utaratibu wa maombi kunaweza kuleta nguvu ya kiroho na maisha yetu kubadilika.
Kwa hiyo changamoto unazopitia yawezekana ili ziondoke haraka, unahitaji uchukue jukumu la kufunga. Jitahidi at least kwenye kila mwezi, jitahidi kufunga hata mara moja, amini hata mara nne. Kila wiki jitahidi kufunga hata mara moja masaa 24. Kila mwezi jitahidi hata kufunga hata mara moja kwa siku 3, bila kula bila kunywa. Hii inakufundisha nini? Unapokuwa unafunga, usifunge tu. Kufunga, watu wengi wanahisi kufunga ni kuacha kula tu. Hapana. Ukiwa unafunga kwa kusema niache kula, ina maana unapoteza kitu cha maana. Tunafunga ili tu replace, ili tubadilishane na neno la Mungu. Yaani tunapokuwa tumefunga, tunafunga ili muda huo wa kufunga tukatae mwili, tupeleke chakula cha kiroho. Ina maana hapo inabidi tusome maandiko. Kwa sababu hapo tumekiuka au tumeacha chakula cha mwili, tunatakiwa kula chakula cha kiroho ili tupate nguvu. Lakini cha tisa, tanguliza ibada kuliko dua. Watu wengi hatujui namna ya kusifu na kuabudu, ila tunatanguliza kuomba kila siku, Mungu nipe 1 2 3, lakini hakuna siku tutasema asante Mungu kwa kuwa hapa nilipo si kwa sababu ya akili zangu. Siku nyingine maombi yako yawe ni kumshukuru Mungu na kutambua yale mambo makubwa aliyokufanyia kwenye maisha yako. Muda mwingine mwambie Mungu, mimi sina cha kukulipa ila ni kukushukuru tu. Na unapomshukuru Mungu unafungua milango. Kusoma Zaburi ya 100 anakuambia hivi, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Lakini pia ukisoma Wafilipi 4:6 inakueleza wazi maisha ya wanadamu wengi tumejikuta hatupati matokeo ni kwa sababu tunalalamika sana, tunaomba sana, lakini tunapomsifu, tukamtukuza, tukamwimbia Mungu, Mungu anashuka na kutuokoa. 10 na mwisho, lazima uwe tayari kukiri maandiko. Kariri maandiko na yakiri yale maandiko. Nakiri pia maandiko. Kariri, kiri na nakiri maandiko. Hii itakufundisha nini? Kumbuka, ili tumshinde shetani tunahitaji tuwe na seti ya maneno kwenye akili zetu. Muda mwingine unaweza usijue linatoka kifungu gani kama mwanzo hujaweza, lakini at least uwe na maneno kwamba neno la Mungu linasema sitokufa. Hata kama hujajua kwanza kifungu gani, kama bado ni ngumu, anza kwanza kuelewa maandiko, alafu baadaye utaanza hata kukariri maandiko yanapatikana kifungu gani. Hii ni nzuri kwa sababu ndo silaha pekee ya kukufanya uwe mtu mkuu, na ili Mungu atambue kwamba unampenda na hakika uko serious naye. Ndio maana maandiko yanasema kwamba maneno yangu haya yatafakari usiku na mchana. Lakini pia naambiwa Yoshua, torati hii isipoondoka kwenye kinywa chako ndipo utafanikiwa sana. Lakini Mwanzo 28:1 mpaka 14 anakuambia sheria yangu hii ukifuata usiku na mchana ndipo baraka hizi zitakuandama. Lakini pia lazima tujue, kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Yesu alimshinda shetani kwa maneno matakatifu ambayo alikuwa ameyakalili kwenye maandiko. Yesu hakutaja kitabu fulani, ila yeye alisema tu kwamba imeandikwa. Kwa hiyo kusema imeandikwa, hata kama hujajua kifungu, bado Yesu ndiye anayezungumziwa. Kumbuka neno ni Yesu mwenyewe. Unapolitamka unamfanya Roho Mtakatifu aanze kuchangamka na kuanza kukusaidia na kukuombea kwa kuugua, ili Mungu afanye mambo makubwa kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote. Nataka usiache kutuma maombi 12. Watu wengi wamejibiwa na wewe utajibiwa kirahisi tu. Wewe amini tu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia nataka nikukumbushe, hapa tuna vitabu zaidi ya 15. Vitabu vya mahusiano, vya imani, lakini pia na vya mafanikio. Usiache kututafuta rafiki yangu. Watu wengi wamepata ndoa kirahisi, watu wengi wameponya ndoa zao, watu wengi wamepata matokeo makubwa, watu wengi wamepona maumivu ya mapenzi, watu wengi wameponya ndoa zao, watu wengi wamebadili historia za maisha yao na wamevutia kwenye mahusiano. Lakini pia wengine walikuwa hawamjui Mungu, leo wameokolewa, wanampenda Mungu na hawasumbuki, hawalogwi na wamefanikiwa kuliko kawaida na wanatajirika kuliko kawaida kiroho. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, wengi walikuwa maskini, leo ni matajiri. Wengi walikuwa wamechoka, wamekata tamaa, hawajui wafanikiweje, waanzie wapi, na wao watu wakuu Leo tumewafundisha uchumi, wamekuwa watu wakuu. Usiache kutafuta vitabu vyetu, usiache kuchukua ushauri wetu. Maisha yako lazima yabadilike na uwe nyota hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.